Halo, mambo vipi? Siku nyingine tena Mungu ametujalia uzima, ametupa afya, nguvu ya kuweza kumtumikia. Ni siku nyingine ambapo ninaweza kukupa kile ambacho nakifikiria. Je, kama ungekuwa kiongozi, unaweza vipi kutatua migogoro ya watu wawili au zaidi ambao wapo katika eneo moja? Mbinu rahisi ni lazima uwakutanishe watu wao. Unawakutanisha vipi? Basi wewe ni kama kiongozi, tafuta eneo maalum wakutanishe wale watu, tumia akili binafsi, sogea sogea, waache wawili. Unajua watu wenye migogoro ndani yao, lazima kila mtu huwa anatamani kutafuta mbinu ya kutatua matatizo, lakini siku zote huwa anashindwa namna ya kuweza kukutanishwa na mwenzake ili aweze kutatua lile tatizo lililoko ndani yake. Basi cha kufanya, wakutanisha katika sehemu moja au eneo moja, alafu waache angalau dakika moja. Tumia mbinu, waambie basi kuna eneo kidogo, naomba mnisubiri kama dakika 5, ninarudi, naombeni mnisubiri hapa hapa. Wewe ondoka, nenda katika eneo lako, rudi. Moyo wa kila mmoja utasema ndani yake, kila mmoja atakuwa na shauku ya kutaka kujua ni kwa nini mwenzake anamchukia. Kila mmoja atataka kujua ni kwa nini tatizo lipo kati yetu. Huwa kuna kitu kinaitwa aibu na kuna kitu kinaitwa kutaka kuelewa au kutaka kumaliza kile ambacho kipo kati yao. Basi kama ni watu wa migogoro sana, watatulia kimya mwanzo mpaka mwisho, lakini kama si watu wa migogoro, ni watu wa kumaliza moja hapo kwa hapo, basi watamalizana. Ukirudi wewe utakuwa na mbinu rahisi tu, kwa nini mnafanya hivi? Moja kwa moja wataenda straight au watamaliza lile jambo ambalo liko ndani yao. Kitu ninachotaka nikueleze ni kuwa hatupaswi kuishi katika migogoro katika dunia hii. Hatupaswi kuishi katika kuchukiana au kuwekeana vikwazo au kuwekeana mizigo, kuweka mizigo ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya baadhi tu ya watu ambao ni wakorofi. Kuna watu ambao si waelewa kabisa katika dunia hii. Tumia mbinu rahisi kumaliza matatizo, wakutanishe watu, ondoka. Au njia nyingine unaweza ukatumia meza. Tumia meza. Tumia meza kuwakutanisha watu hao wawili kula. Endelea kuangalia nyuso zao. Angalia taratibu, angalia taratibu. Mwenye migogoro zaidi utamjua, na mtumie huyo huyo kumaliza lile tatizo. Ili kujua ni namna gani unaweza kuendelea, fuatilia kitabu ambacho kinaitwa Suluhisha Migogoro, Kuwa Kiongozi. Ni mimi Michael Daniel nakufikishia hili ili tuweze kuenda pamoja na kuishi na amani katika dunia hii. Barikiwa sana.